Naitwa Rose Senyagwa, mtaalamu na mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kitengo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa. Hii wiki ya mwisho ya mwezi wa tatu mvua zimeanza kurudi, kwa maana zimenyesha katika maeneo mengi, na tunatarajia hali hii ya kuendelea kwa mvua hadi wiki ya kwanza ya mwezi wa nne, kwa maana tunatarajia mwanzoni mwa mwezi wa nne, hususan tarehe za kuanzia 1 hadi kwenye tarehe 5 hivi mvua zitaendelea kunyesha katika maeneo hayo. Hata hivyo tunatarajia upungufu wa mvua kuelekea mwishoni mwa wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi wa nne, kwa maana vile vipindi vya jua tena vitajirejea tena katika hizo mwishoni mwa wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi wa nne, na mvua kujirudia tena au kurudi tena mnamo wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi wa nne. Kwa hiyo tunaona pamoja na kwamba mwezi wa nne ni mwezi wa mvua, lakini hapa mwanzoni mwanzoni bado tunatarajia kuwa na vipindi vya ukavu au vipindi vya jua. Ila pamoja na yote mwezi wa nne una vipindi virefu vya mvua ukilinganisha na mwezi wa tatu. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi ya mwezi wa nne kwamba bado vipindi vya mvua vinatarajiwa kuendelea, lakini tutakuwa na kipindi cha mpito kama wiki moja au siku zaidi ya 10 ambazo zitakuwa na upungufu wa mvua katika kipindi hicho cha mwezi wa nne. Ni mifumo tu ya hali ya hewa, kwa maana mifumo ya anga. Kwa kawaida pamoja na kwamba hiki ni kipindi cha mvua, ni msimu wake, kwamba ule ukanda mvua unatakiwa uwepo katika maeneo haya na kupelekea uwepo mvua kunyesha katika maeneo mengi hapa nchini au katika maeneo ya sehemu ya msimu unavyotakiwa, yani msimu wa masika. Lakini kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi imepelekea kwamba hata katika kipindi cha msimu wa mvua vipindi vya ukavu vinakuwepo. Kwa maana kwamba mifumo hairuhusu au haipelekei ile kutengenezeka kwa mvua katika maeneo husika. Ni kama hivyo nilivyoelezea, katika kipindi hichi cha mwezi wa tatu ilitakiwa niwe ni kipindi cha mvua mfululizo tu, lakini kutokana na hii mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi imepelekea kutokea kwa hivyo vimbunga ambavyo vimesababisha sasa maeneo mengi ya nchi kuwa makavu katika kipindi hicho, hususan yale yanayopata mvua za masika. Kwa hiyo hii ni mifumo yenyewe inavyojitokeza katikati ya msimu, na hii yote imesababishwa na haya mabadiliko ya tabia nchi. Hichi cha mvua za msimu na mvua za masika kwa maeneo ambayo yanaendelea kupata mvua, upo uwezekano wa kutokea vipindi vifupi vya mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo, na hivyo uwe hata kupelekea kusababisha mafuriko na hata upotevu wa mali au upotevu wa maisha. Kwa hiyo ni wito wetu tu kwa jamii hasa kuzingatia, kwanza ni kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na vile vile kuzingatia ule ushauri unaotolewa na kuchukua hatua stahiki. Huo ndio wito wetu zaidi kwa wananchi kwamba wazingatie zile tahadhari za hali mbaya ya hewa na wachukulie hatua kwa umakini wake. Kwa kipindi hichi Mamlaka ya Hali ya Hewa imejitahidi sana kutoa elimu na inaendelea kujitahidi sana kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, social media, magazeti na hata makongamano na warsha mbalimbali tunazokutana na wadau. Ukiangalia miaka karibuni, angalau uelewa kidogo kwa wananchi umekuwa mkubwa ukilinganisha na miaka mingine, lakini hata hivyo bado wananchi kule kuzingatia. Unaweza kukuta mtu taarifa anazisikia, lakini kuzingatia kuchukua tahadhari ndio inakuwa ugumu kwake. Kwa hiyo tu ni kwamba uelewa bado kwa baadhi ya watu au baadhi ya wananchi bado ni mdogo, na hivyo ni jukumu letu kuendelea kufanya juhudi zaidi za kuhakikisha kwamba masuala au elimu kuhusiana na madhara yatokanayo na hali mbaya ya hewa yanayowafikia jamii na kuweza kuzingatia na kuchukua tahadhari zote.